Mpaka sasa shule nilizotembelea za shule za msingi na sekondari, wanafunzi wameitika wito wa siku ya kwanza kuja darasani, wengi wamefika, ni wachache tu bado hawajafika. Na nichukue fursa hii kuwaomba wazazi, kama mtoto bado yuko nyumbani hana uniform, aje hivyo hivyo aanze masomo. Natoa siku 7 kuanzia leo mpaka Jumatatu ijayo. Wale ambao watakuwa hawajaleta watoto wao, basi sisi tutachukua hatua za kisheria. Lakini kwa namna ya pekee sana nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa pesa alizotuletea kwenye miundombinu ya elimu sekondari na elimu msingi. Zamani mlikuwa mnakumbuka ilikuwa ikifika mwezi Januari, siku wanafunzi wanafungua shule, nchi nzima wakuu wa wilaya, wakurugenzi wanakimbizana kwenye kujenga maboma, kwenye kutafuta madawati. Lakini mwaka jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea bilioni 7 kwa ajili ya miundombinu ya shule za sekondari pamoja na ujenzi wa madarasa na shule mpya. Lakini vile vile ametuletea bilioni 5 kwa ajili ya miundombinu ya shule za msingi. Kwa hiyo ninavyoongea hapa sasa hivi, idadi ya wanafunzi ambao watakwenda kidato cha kwanza na shule ya msingi kwa wilaya ya Temeke, madarasa yanazidi idadi ya hao waliofaulu.
Na kwa kweli nitoe wito sasa kwa wazazi kwamba mtoto yoyote asikae nyumbani kwa sharti la aina yoyote lolote ambalo pengine anaweza akaona kwamba linamkwaza kumleta mtoto wake shuleni. Na sisi kama halmashauri tutachukua hatua kwa wazazi ambao hawatawaleta watoto kwa ajili ya kuripoti na kuanza kwenye muhula wa masomo wa 2024.
Hali ilivyo kwa siku ya kwanza ya ufunguzi wa shule hapa ni kwamba nashukuru wazazi wameweza kutuonyesha ushirikiano kwa kuweza kuwanunulia watoto vifaa vya kujifunzia ambavyo ni madaftari, kalamu, na pia wameweza kuwaleta wanafunzi wao shuleni kwa hii siku ya kwanza. Nashukuru sana ushirikiano kutoka kwa wazazi. Pia kwa swala la darasa la kwanza, kwa wale wazazi ambao waliandikisha watoto, nao nimeona wanafunzi wangu asilimia kubwa wamekuja leo shuleni kwa mara ya kwanza. Ushauri wangu kwa wazazi wa Kitanzania ni kwamba elimu inaendelea. Kwa hiyo kama kuna ukakasi wowote kutokana na masuala ya kiuchumi, mzazi anakuja ofisini, tunaongea, mtoto anaendelea kusoma wakati yeye akiwa anaendelea na maandalizi mengine ya uniform na vifaa vingine. Kwa hiyo ni swala tu la maongezi kati ya mzazi na ofisi. Tunawakaribisha sana shule.
Kwa majina naitwa Elia Eliudi, nasoma shule ya sekondari Karibuni. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa elimu kwa wanafunzi bila malipo, kwa kutufikisha hapa tulipo. Najisikia raha kufaulu sekondari, najisikia furaha. Kuna wengine hawajafika hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kila pumzi anayonipa nivute na kwa akili aliyonigaia.